Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ndugu zangu wafanyakazi wa EWURA na wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa TUGHE, kwanza naomba kabisa nichukue nafasi hii na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa kwenye uzinduzi wa baraza la pili la wafanyakazi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Pili, nitumie fursa hii kukushukuru wewe mwenyekiti wa baraza pamoja na timu yako yote kwa kunialika na kunipa heshima ya kuwa mgeni wa heshima katika kikao hiki muhimu cha baraza la wafanyakazi kwa taasisi unayoiongoza. Na kabla sijasahau, naomba nifanye masahisho kidogo kwenye maneno ya mkurugenzi. Wakati ananikaribisha amesema tunaomba kwa kibali chako. Hiyo sawa, naweza kutoa kibali. Na neema yako. Hilo sina uwezo. Sina neema ninayoweza kutoa, na mimi nategemea neema ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu atanipa neema, inshallah na nyie iwafikie, ndo dua yangu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, ninafahamu kuwa baraza la wafanyakazi huundwa kwa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la mwaka 1970 na ni utekelezaji wa kifungu 73 kifungu kidogo cha 3 hadi cha 4 cha sheria namba 6 ya ajira na mahusiano kazini kinachoelekeza na kuelekeza utekelezaji wa sera ya ushirikishwaji wa wafanyakazi katika maamuzi ya pamoja. Hivyo basi tutambue kuwa baraza hilo ndilo jukwaa la kisheria la majadiliano kati ya management na watumishi mahali pa kazi kuhusu masuala mbalimbali yanayowahusu waajiri wote. Ili kuhakikisha waajiri na watumishi wanatambua wajibu na haki zao na pia wanazingatia sheria, kanuni na maadili ya utumishi, basi baraza hili ndio hugeuka kuwa chombo cha mwajiri kutoa maoni yake na wafanyakazi kutoa maoni yao katika mipango ya taasisi. Baraza hili ni jukwaa la kukutana kwa utatu kama mnavyofahamu. Na mimi naamini hapa EWURA mtalitumia baraza hili kwa ajili ya kujenga msingi mkubwa wa kuongeza tija mahali pa kazi, lakini kuwafanya wafanyakazi wafurahie kazi wanayoifanya. Maana kuwa na tija bila kuwa na wafanyakazi wenye furaha mahali pa kazi, kwa kweli ni sawa tu na kujipaka mafuta usoni wakati sehemu nyingine ya mwili imepauka. Wafanyakazi wakifurahi, wakatamani na kuipenda kazi yao, wakawekewa mazingira mazuri ya kazi, wakatambua kuwa wao ndio msingi wa taasisi hiyo, bila shaka tija itakuja yenyewe tena bila kupigiwa debe. Ukiona mahali fulani watu wanachukua muda mwingi kuhubiri fanyeni kwa tija, ujue kuna kitu mahali fulani hakijafanyika, ndio maana nguvu kubwa inatumika kuwakumbusha kufanya kazi kwa tija. Unaweza ukawa na taasisi nzuri, ukawa na kila kitu, lakini ili kuwe na tija ni lazima uwe na rasilimali iliyomotishwa, iliyo tayari kufanya kazi wakati wote. Kama rasilimali watu haijamotishwa na wala haioni sababu ya kuwa sehemu ya maamuzi ya taasisi hiyo, basi tija utaiona kwenye maandishi, lakini sio kwenye vitendo. Imani yangu EWURA mtazingatia msingi huo wa kuwashirikisha, na hiki ndicho mlichofanya, kuwaita wajumbe wa baraza, kuwashirikisha mipango yenu ili nao wajione ni sehemu ya taasisi na si watu wanaopokea miongozo na maelekezo, wawe sehemu ya process. Mfanyakazi akiwa sehemu ya process, hata akikosea kesho ukamwambia hapo umekosea, atajua kweli nimekosea. Lakini kama akiwa ni mpokea maagizo, hajui michakato ilipitia wapi, bajeti zikoje, basi na yeye atakuwa mtu wa kushangaa. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, nimejulishwa kuwa kikao hiki kinalenga kujadili pamoja na mambo mengine utekelezaji wa bajeti ya EWURA kwa mwaka 22/23 na taarifa ya ukaguzi wa hesabu za EWURA mwaka 2023. Ajenda hizi ni za msingi sana na zitatoa tathmini ya hali ya utendaji wa taasisi na kutoa mawazo bora ya kuboresha utendaji huo kwa taasisi yetu na kufanya kuwa taasisi bora miongoni mwa taasisi nyingi tulizonazo hapa nchini. Ni imani yangu kuwa mtashiriki kikamilifu katika majadiliano na kujipima vizuri utendaji wenu kwa siku zijazo ili kuendelea kutoa huduma bora kwa uwazi, ufanisi na tija inayokidhi maslahi mapana ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa utendaji wenu ambao umeendelea kuweka alama nzuri kwa taifa letu, hususan kwenye nishati pamoja na maji. Kwa hili nawapongeza sana. Mmesimama imara, mmekuwa kweli wadhibiti. Mdhibiti kwa kawaida anaweza kuchukiwa, lakini msivunjike moyo, fanyeni kazi yenu. Mdhibiti akipendwa sana mawili: moja, anafanya kwa haki sana, which is good, au amecompromise, au yeye mwenyewe amekuwa compromised. Imani yangu EWURA hamtakuwa compromised. Mtakuwa sauti ya Watanzania ambao hawana uwezo wa kujitetea, wanaotegemea mipango ya serikali ili waishi. Mtazingatia maslahi ya Watanzania na maslahi ya nchi kwenye utendaji kazi wenu, lakini muhimu zaidi, mtakuza biashara nchini. Ni lazima biashara zikue, lakini ni lazima Watanzania wapate huduma bora na yenye unafuu mkubwa. Sasa nataka nisisitize mambo machache, ndugu mkurugenzi mtendaji na wajumbe wa baraza. Mtambue kuwa taifa lina mategemeo makubwa na ninyi, na hivyo fanyeni kazi zenu kwa weledi na ubunifu mkubwa unaoendana na kasi ya teknolojia na maendeleo ya dunia. Kanuni na miongozo yenu mnayoitumia katika kutekeleza majukumu yenu iundwe katika mifumo rafiki kulingana na hali tuliyonayo, ili ilenge kuleta matokeo chanya kwa ustawi wa watu wetu na Watanzania waendelee kupata huduma bora kwa gharama stahiki. Pili, ninaomba kusisitiza wafanyakazi kuwajibika ipasavyo katika kutekeleza majukumu yenu kwa kuhakikisha kuwa mnatoa huduma, kuhakikisha kuwa watoa huduma wanafanya ushindani wenye tija na ufanisi wa kiuchumi, kulinda maslahi ya walaji na mitaji ya kifedha ya watoa huduma, pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa huduma kwa makundi yote ikiwemo ya watu wanaoishi vijijini. Tatu, naomba msisherekee mafanikio mlioyapata katika baraza na taasisi kwa ujumla, mkasahau kuwa daima palipo na mafanikio pana changamoto. Niombe na wajumbe wote pamoja na management mziangalie hizo changamoto, mtafute namna ya kuzitatua, na natambua uwezo mnao, si tu wa kitaaluma lakini wa fikra, na mimi nawaombea mzishinde hizo changamoto. Watumishi kwa ujumla, naomba muweke mkazo kwenye kudhibiti vitendo vya urasimu na rushwa mahali pa kazi, kuangalia maslahi binafsi wakati wa kutenda kazi, huku tukiwaumiza Watanzania walio wengi ambao sisi ni sehemu yao, sisi tunatokana na wao. Tukimwona mtu yoyote anatumia cheo chake hapa EWURA kutisha watu, kukusanya rushwa, huyo tumuone ni adui yetu wote, anatuzamisha wote na tumkemee wote, wala tusisubiri mkurugenzi achukue hatua au bodi ichukue hatua. Sisi wenyewe tumwambie, wewe unakotupeleka hutufikishi. Tukifanya hivyo, tutakuwa na taasisi yenye weledi na ambayo inaheshimika. Kwa TUGHE, chama cha wafanyakazi ambacho ninyi ni wajumbe wa baraza, nataka muwe sauti ya wafanyakazi, muwasemee mahali panapostahili. Sasa Naibu Katibu Mkuu, kuna mahali ukienda mtu anayepewa nafasi ya kuwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi, samahani, simaanishi hapa, unakuta ni mtu ambaye akisimama anawachekesha, huyo ndo anasema wewe ndo uwe TUGHE. A person who is always not serious, huyo ndo anamweka kwenye trade union. Yaani mtu ambaye akisimama anaweza kusema chochote wakati wowote. Unajua tuna watu wa namna hiyo hapa duniani jamani, hata kwenye familia kuna watu, mkurugenzi, na ndio maana wanawaambia watu kabla hujamhukumu mtu kwa kusema, jipe muda. Akija mfanyakazi wako akakutukana, ambie wewe mpumbavu sana, usichukue hatua. Afisa utumishi njoo, amenitukana. Huwezi kujua, jipe muda, huwezi kujua. Unaweza ukakuta kuna kakitu. Watu hawa bwana wanatawanyika, wanaenda kwenye majumba yao huko, hujui amelalaje, ameamkaje, asubuhi kaja tu. Na unajua sisi ni wanadamu, afya ya akili kila mtu inatofautiana level hadi level. Sasa unakuta mahali pengine eti mtu ambaye yeye kwanza hayuko serious kazini, mtu ambaye yeye mwenyewe kazi zake hawezi kuzifanya, huyo ndo wamemchagua. Ile inaitwa the oya oya politics. Unajua oya oya politics? Nakumbuka wakati nasoma tulikuwa tunachagua kiranja mkuu. Kwa hiyo yule ambaye akichapa viboko hashiki makalio, yani akichapa ananyanyuka mgumu, anatembea. Alafu tukasema huyo shuleni huwa hachani nywele, hafanyi chochote, yani ni mkorofi shuleni pale, wale wanaitwa wagumu. Tukasema hata kutangaza pale kwa Kiingereza hawezi. Tulikuwa na utaratibu, sisi tumesoma shule za kawaida hizi, kuna wale ambao wanaongea lugha nyingine sio Kiingereza, yeye kila siku ndo anayeandikwa. Waliosema sasa tunatafuta head prefect, tukanyosha mkono tukasema alikuwa anaitwa Kadaso, Kadaso, tukashangilia. Walimu wakasema yani huyu hakuna, tafuteni mwingine. Akasema huyo huyo. The oya oya politics. Sasa unakuta na watu sensitive au sensible kama watu wa EWURA au taasisi nyingine, basi viongozi wa vyama vya wafanyakazi wanatafuta the lesser serious person, that one, huyo ndo wanampiki kuwa kiongozi wao. Labda niwaambieni vyama vya wafanyakazi duniani historia yake vilivyoanza, na hili TUGHE lazima tulifahamu kwamba sisi tuko kwenye level gani. Vyama vya wafanyakazi vilianza ile inaitwa the trade union curve, kwenda kwa trade union. Sasa Kiswahili chake sikijui, the trade union curve, unapanda hivi baadaye utashuka. Hatua ya mwanzo kabisa ya chini kabisa ili chama cha wafanyakazi kizaliwe, kunaanza kuwepo na manyanyaso mahali pa kazi. Yale manyanyaso yanatikisa, yanatikisa, yanatikisa. Baadaye manyanyaso yakiwepo, kunatokea kitu kinachoitwa uasi, rebellion. Watu wanaasi mwajiri, wanamwona huyu anatunyanyasa na huyu, lakini hawezi kumwacha kwa sababu kwake ndo mkate upo. So wanakuwa na uasi ambao ni passive au active. Wakishakuasi, mwajiri anaongeza mbinyo, anaanza kupambana nao kwa sababu yeye ana sheria huku, hawa wana harakati. Baadaye wanagundua huyu anatushinda nguvu kwa sababu sisi hatuko rasmi. Kwa hiyo inakuja hatua ya pili, ya tatu inaitwa formalization. Huo uasi wanaotafutia sheria wa uformalize ili tukienda asiendelee kutunyanyasa. Wakisha kuformalize, mwajiri hatua inayofuata ana head hunt who are the key leaders katikati ya mfumo wa kisheria, anaanza kuwa fix. Wakiendelea kuungana, akifix huyu wananyanyuka sita. Mwajiri anasema ngoja niwasikilize. Akisha kuwasikiliza, chama cha wafanyakazi kinagundua kwamba kumbe hatuna nguvu. Hatuna nguvu mbili. Nguvu ya kwanza hatuna wanachama, nguvu ya pili hatuna nguvu ya kiuchumi. Sasa inakuja hatua ya kujenga chama chao au kujenga hiyo trade union. Wakianza kujenga trade union, wanaanza kusajili wanachama, wanaanza kukusanya ada za wanachama, Tengeneza mfumo, wanaanza kuwa wanaajiri na wao polepole. Baadaye wanagundua, sasa kumbe pamoja na kuwa na hivi tunahitaji rasilimali nyingi. So wanakuja kwenye kitu kinachoitwa kujenga uchumi wa trade union. Sasa wakishajenga uchumi wa trade union, wakawa na pesa, wakawa na rasilimali, mambo mawili kati ya mawili, moja linaweza kutokea. Moja, watagombana, au kama Mungu amewatendea neema wataungana zaidi. Sasa wakigombana, mambo mawili yanaweza kutokea, au watakiua chama chao au watazalisha chama kingine. Sasa hiyo ni ruti moja. Ruti ya pili ambayo nilitaka kuieleza ya kukua, wakikua wanagundua, ala, sasa tuna rasilimali. Yaani wana uwezo wa kuitana, wakazungumza, wakasafiri, wakafanya mafunzo, wakawa very busy. Wanagundua, sasa sisi kumbe tunachofanya hapa tuko sehemu ya mwajiri, na sisi sasa hawawezi tena kufanya harakati. Inahama kutoka harakati inakwenda kwenye kitu kinaitwa lobbying. Na lobbying imegawanyika makundi mawili. Kuna political influence na economic lobbying. Yani wanakuwa kila mahali ambako mwajiri anataka kufanya jambo lolote lazima wahusishe, kama hivi ni lobbying. Wakikua baadaye wanajikuta kwenye lobbying, wanagundua huyu mwajiri huyu huko aliko yuko peke yake na sisi tuna wawakilishi humo ndani. Wanaanza kujenga hoja, bwana sikiliza bwana, sisi tunataka wewe mwajiri, wakati unaajiri mhasibu atokane na sisi, kwa sababu wana nguvu. Mwajiri atasema nileteni. Baadaye watakuja kugundua kwa mwajiri wako na huku wako. Baadaye wanaanza kugundua hata huyo mhasibu huko ametugeuka. Trade union duniani ziko hivyo. Baada ya hapo wakisha kupata political influence, kila kitu, siasa ya nchi wanatengeneza sera au nini, lazima uwaite. Basi vyama vya wafanyakazi hivi vinagundua tumeshachelewa, sisi tujigeuze kuwa chama cha siasa. That the climax of a trade union. Ndio maana ukisikia vyama vinaitwa Labour Party, genesis yake vilianza kwenye vyama vya wafanyakazi, vikakuwa climax yake vinaenda kuwa chama cha wafanyakazi au chama cha siasa. Sasa utashangaa, utakuta chama kimeshafika level fulani ya lobbying, halafu kiko busy kufanya harakati. Mkifanya harakati mnakufa. Sasa sitaki kuzungumza hilo, ni somo la siku nyingine. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema, TUGHE, washirikisheni wafanyakazi au wanachama wenu kuisaidia serikali kuwaletea maendeleo wananchi. Pili, TUGHE, wakati wote mambo mazuri yanayofanywa na mwajiri yasemeni kwa sauti kubwa, kama ambavyo mnasema kwa sauti kubwa mambo ambayo mwajiri hajafanya. Kwa mfano, tuna madaraja ya wafanyakazi hapa, tumeamua yapandishwe kwa mseleleko kwa sababu kuna watu walirundikwa mahali fulani kwa muda mrefu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua tuwapandishe wafanyakazi hao kwa mseleleko wafanane. Hilo jambo TUGHE mliseme. Mliseme tena kwa sauti kwamba hili ni jambo jipya, hatukuwahi kuliona. Tatu, watembeleeni wanachama wenu muwakumbushe mambo mazuri ambayo serikali imewafanyia. Lakini msisahau wajibu wenu wa kuikumbusha serikali kutimiza wajibu wake kwa wafanyakazi wenu. Ndugu zangu, nimalizie tena kwa kuwaomba au kwa kuwatakieni kikao chema. Ni matarajio yangu kuwa kikao hiki pengine mtakuwa na maazimio mbalimbali. Tafadhalini msikae nayo, tushirikisheni wenzenu, tuone kama kuna mahali tunaweza kuinput ili tuweze kufanya hii taasisi iwe bora zaidi.
Najua ziko kanuni mbalimbali ambazo tunazishughulikia hasa kwenye eneo la mafuta. Nataka niwahakikishieni, ninarudi ofisini, tutaenda tuziharakishe ili zikamilike, ili tuwarahisishie utendaji kazi wenu. Ninaomba niwapongeze sana EWURA kwa kupitia upya premium, gharama za uagizaji mafuta ambazo kwa kweli kwa kiasi kikubwa zilikuwa kubwa mno na hazikuwa na sababu ya kuwa kubwa kwa kiasi hicho. Nilivyowaambia kaziangalieni upya, mmeenda mmeziangalia, nafurahi kwamba zimeshuka. Na hii ndio kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Endeleeni kusimamia vizuri sekta hasa ya mafuta, kwa sababu mafuta ndio uchumi. Msikubali kabisa kutumiwa na mtu yoyote ama kutishwa na mtu yoyote kutokutekeleza majukumu yenu. Zingatieni sheria, msimwonee mtu, lakini muhimu zaidi mjue kuwa baada ya kustaafu kwenu mwache legacy kwenye nchi yetu. Ukigeuka nyuma useme wakati nikiwa EWURA hili tulilifanya. Utakapokuwa umekaa na watoto wako ambao Mungu amekujalia au ndugu zako, uambie hili mnaloliona tulilifanya wakati tukiwa EWURA. Na nyie mkifanikiwa, na mimi nitapata cha kusema. Si ndio jamani? Nyie mkikwama, mimi ndo nitakwama maradufu. Kwa mimi nitahakikisha hamkwami. Nitatumia kila aina ya kufikiri kwangu, kila aina ya uwezo nilionao kisheria kuhakikisha kwamba hamkwami, lakini na ninyi msivute miguu. Kuna hatari kubwa ya kuvuta miguu. Ng'ombe aliye nyuma ndo anakula viboko sana. Muwe mbele, simamieni hii sekta. Watanzania wanawategemea, wizara inawategemea, rais wetu anawategemea. Na mimi nitawaunga mkono kwa kila mnachofanya ili tuwe na sekta iliyo tulivu na tuwe na taasisi imara zaidi. Baada ya kusema hayo, na kwa sababu mimi ni mwanasiasa nisije nikawakera, niombe kutamka kuwa sasa baraza la wafanyakazi wa EWURA limezinduliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.